الحمد لله، الحمد لله الذي جعل الصلاة عماد الدين وجعلها أحد أركان الإسلام وأعد جزيل الثواب لمن أقامها وأعد عذابا أليما لمن ضيعها وتركها. وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد القهار، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله النبي المختار. اللهم صل وسلم وبارك على هذا الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الأخيار. إن الله تبارك وتعالى يقول في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. وقال أيضا: ما سلككم في سقر قالوا لم نك من المصلين. أما بعد، أيها الإخوة المسلمون، أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله وطاعته، عالما أن الفوز والنجاة للمتقين. نسأل الله أن يجعلنا من المتقين. Ndugu Islam, sina budi kukuhusieni kama ilivyowajibu kuihusia nafsi yangu juu ya swali zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yetu ya kila siku. Ikhwatul muslimun, khutbatuna al-yawm fi hadhihi ad-daqaiq insha Allah at-tahdhiru min tarki as-salati. Watukufu wa Islam, khutba yetu ya leo kwa dakika hizi chache kabisa tutajaribu kukumbushana ima kuzinduana juu ya mahadharisho ima onyo lililokuja kwa wale ambao hawaitaki swala, kwa maana wenye kuiacha swala hasa kabisa kabisa. Ikhwatul muslimun, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhisha faradhi nyingi kabisa hapa ulimwenguni, na tukatakiwa sisi Waislamu tuzitekeleze faradhi hizo kwa kiwango kizuri kabisa. Sasa miongoni mwa faradhi ambazo amezifaradhisha Allah subhanahu wa ta'ala ni ibada nzima ya swala. Lakini msiba mkubwa uliopo katika jamii ya Waislamu, wachache kabisa ndio ambao wanawajibika katika ibada ya swala vile hasa ambavyo sheria inataka, na wengi walio wengi katika waliobakia hawaitaki kabisa ibada hii ya swala. Swala ambayo ilikuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni moja katika tulizo la macho yake, kwa maana anaipenda kabisa, haswa pale ambapo anakutwa na shida mbalimbali, basi anakimbilia katika kusali na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kujua kutatuliwa juu ya shida ile. Watukufu wa Islam, Allah subhanahu wa ta'ala ameshatangulia kusema juu aya mbalimbali juu ya kutusisitiza sisi juu ya ibada ya swala, aya ambazo huwezi kuziidadi kirahisi rahisi katika Qur'ani. Lakini miongoni mwa aya ambayo ameizungumza Allah subhanahu wa ta'ala ambayo inapatikana katika suratu Maryam aya isiyopungua ya nambari 59, Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, anatoa kama ni indhari ambayo alijua itakuja kuwepo katika zama zinazofuata. Fakhalafa min ba'dihim khalfun, litakuja kutokezea kundi miongo baada yao kuondoka hawa watu wema kundi, kwa maana watakuja kutokezea watu alau salata, wanaidhoofisha swala kwamba hawana habari kabisa kabisa, ima hawaijali. Wattabau shahawati, na watakuja kufuata matamanio ya nafsi, yani dhambi mbalimbali ndio watakazozihisi hizi za kushughulikia. Watakuwa hawana habari ya swala wala umuhimu wa swala katika maisha yao.
Lakini Allah anasema itakapofikia hivyo waelewe wazi kwamba fasaufa yalqauna ghayya, basi watakuja kukutana na ubaya wa uovu wao huo ambao wanaufanya wa kudharau swala, kuipuuza kabisa kuwa hawaitaki katika maisha yao. Hii ndio indhari ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameizungumza. Na je, tukiangalia katika jamii yetu hili tulilotahadharishwa halipo? Bila shaka lipo. Mfano mzuri humu msikitini, kwa idadi ni wachache, lakini nje bila shaka kuna wengi, wala sio kwamba labda wameswalia Ijumaa kwenye misikiti mingine, pengine wapo ndani ya mitaa hii au mitaa jirani tu, wamekaa wametulizana na ishtighali zao, hawajali kwamba leo kuna angalau siku ya Ijumaa, angalau tukapate salatul Jumaa ambayo inakuwa wiki hadi wiki, ambayo kwa hadithi sahihi ni kifutio cha dhambi ya haya yanayofanyika hapa katikati. Basi mtu pia hana habari nayo. Toa hizo swala nyingine, swala tano za fardhi za kila siku, hii ya Ijumaa pia mtu inamshinda. Ukipita mabarabarani utawakutia mara nyingine watu wazima, mara nyingine vijana wako tele, wamekaa kama hawajui hasa kwa leo ni Ijumaa. Au hata kwa hizo swala nyingine wametulizana, wanaocheza bao, wanaoshabikia mipira, wanaozungumza mazungumzo yao ya kilagha mbalimbali, hawajui kwamba hata waisikie ile adhana hawaondoki. Na hata uwakumbushe kubwa watakuitikia tu inshallah inshallah, lakini hapana anayeondoka. Unaweza ukaenda kuswali ukarudi ukawakuta pale pale wapo. Au pengine wewe ndio umeondoka kuswali, wanakusubiri mkazungumze pale ya kidunia, lakini muda wa swala urafiki unakatika. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ina maana alichotutahadharisha kwamba swali la kuipoteza swala tusifanye, kwa sababu tukilifanya hili kuna mengi ya balaa yatatushukia, ikiwemo riziki kuwa ngumu kama hii leo hii tunavyolalamika. Lakini hili huwa hatulioni, tunatafuta sababu fulani fulani, lakini hakuna anayesema bwana we riziki ngumu kwa sababu ya mengi ambayo haki za Allah hatuzitekelezi, moja ikiwemo ibada ya swala. Ikhwatul muslimun, vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema as-salatu imaduddin, swala ndiyo nguzo ya dini. Faman aqamaha faqad aqama ad-din, yoyote yule ambaye ataisimamisha swala, ataidumisha swala, basi huyo aelewe ameisimamisha dini. Waman hadamaha faqad hadama ad-din, na yote atakaivunja swala, haitaki swala, aelewe ameivuruga dini. Sasa ikiwa wewe ushaivuruga dini, pana salama gani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ikhwatul muslimun, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameonya vibaya juu ya yule ambaye anajiita Muislamu, lakini kile ambacho kinamtambulisha awe yeye Muislamu hakifanyi, ambacho ni swala. Mtume anasema al-ahadu alladhi bainana wa bainahum as-swala, tofauti ambayo ipo baina yetu sisi Waislamu na hawa ambao sio Waislamu, anakusudia makafiri, ni swala. Faman tarakaha faqad kafar, yoyote anayeacha ile swala amesha kufuru. Kwa maana kwa riwaya, kwa maelezo mafupi, ameshakuwa kafiri. Hata kama mimi na wewe tunamuita, anaitwa Ali, anaitwa pengine Hudhaifa, jina zuri tu, pengine kapewa mashallah, lakini yeye na msikiti kama kituo cha polisi. Kwa Mtume swalla salam, tofauti iliyo baina yetu sisi na wale ambao sisi maana yake waliokuwa makafiri ni swala. Kwa ina maana hadithi ukipeleleza kwa kina inatoa bishara ya wazi kabisa au ufahamu wa wazi kabisa, kwa maana kwamba mtu ambaye hata kiswala ni sasa anakusema ni kafiri, kwa mujibu wa hadithi hii na nyinginezo zipo. Ikhwatul muslimun, siku ya kiyama itafika kwamba katika wale ambao walikuwa wanaipuuza swala, hawaitaki swala, baada ya kuingizwa motoni, kuna malaika watawaambia, watawauliza maswali kama inavyoelezwa katika suratu Al-Mudaththir, ma salakakum fi saqar, jamani ni jambo gani lililokuingizeni motoni? Qalu, watasema wenye watatoa jawabu pasina kusita, lam naku minal musallin, tulikuwa sisi hatuswali. Sababu ziko nyingi. Walam naku nut'imul miskin, wala ilikuwa hatuwalishi maskini, na uwezo tunao kwa kadiri Allah alivyotujalia.
Ina maana moja katika sababu kuu ya kwenda motoni ni mtu kutokutekeleza ibada ya swala, lakini pia na kujaliwa uwezo asitoe uwezo ule ni moja katika sababu za kwenda motoni, na tunamwomba Allah atuepushe na hayo. Ikhwatul muslimun, kwa hii ndiyo hali ambayo inaelezwa katika hadithi, na ndiyo maana wanazuoni wametofautiana katika hukumu ya tariku swala. Tariku swala, watu wenye kuacha swala kuna aina mbili. Kuna mtu ambaye anaacha swala ambaye anapinga ufaradhi wake, anasema sasa swala sio faradhi, ukitaka swali usipotaka basi. Huyu wamekubaliana kuwa ni kafirun murtaddun, ni kafiri aliyeritadi. Na wapo watu kama hao katika jamii ya Waislamu. Mtu anasema hivi hivi sasa swala si lazima, ukitaka swali usipotaka basi. Huyu amekubaliana kuwa ni kafirun murtad, hata kama atakuwa pengine ana jina zuri kama nilivyotangulia kusema, ana cheo fulani, lakini ikhtilafu ipo kwa yule ambaye anaacha swala tahaunan wa kasala, kwa kudharau tu na uvivu. Na hawa ndio wengi tayari kuswala ambao tunao mitaani mwetu. Mtu anajua swala ni wajibu, lakini kuswali haswali. Hapa ndo penye ikhtilafu, hal huwa muslimun am kafir? Je, huyu naye ni muislamu au ni kafiri? Ndio ikhtilafu ipo hapo ya maulama. Wako baadhi ya maulama waliposema huyu sio kafiri, ni asi, ni fasik, muhuni, manake ni mvunjifu wa amri za Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ni asi, lakini maisha yake ni motoni. Na wapo ambao wamezungumza hata hapana, huyu ni kafir, na wamejaribu kutoa baadhi ya dalili za aya za Qur'ani na baadhi ya hadithi kadha wa kadha. Moja katika aya waliotumia kuizungumza ile ambayo aya inayopatikana katika sura Tauba, Allah anayosema wa in tabu wa aqamu salata wa atau zakata fa ikhwanukum fi din, ikiwa hawa waliokuwa makafiri, ilikuwa inazungumzia aya, watatubu, yani wakome juu walioyafanya, waache ukafiri wao, wasimamishe swala, watoe zaka, basi ni ndugu zenu katika dini. Nini maana kinyume cha aya? Kinyume cha aya, kama mtu maana yake hawatotubu, hawatosimamisha swala, hawatotoa zaka, hawa si ndugu zenu. Na kama si ndugu zetu, maana yake sio Waislamu. Hapa ndipo dalili moja walipoitoa wanazuoni. Lakini vile vile pia wengine wamechukua hadithi kwamba wale walioacha swala watakuja fufuliwa na kina Firauni na Haman, yale makafiri makubwa makubwa. Sasa baadhi ya wanazuoni wakasema ikiwa hali ndiyo hii, bila shaka mwenye kuacha swala hata kama kwa uvivu, kwa dharau tu, naye watamhukumu katika hukumu ya kufru. Na mmoja katika maulama waliolieleza hili baadhi ya maswahaba kadhaa kama kina Said bin Jubair, lakini hata katika Al-Allama As-Salih Al-Uthaymin pia amelieleza wazi hili. Tena yeye anasema sasa ni haramu kwa Muislamu kuwaletea watu msikitini kuja kumswalia mtu ambaye wanajua kwamba huyu swala alikuwa haitaki, akawahadaa. Kwamba anachosema ni Sheikh Saleh Uthaymin pamoja na wanazuoni wengine, kilichobakia hata mtu huyu hafai kuoshwa, avungwe vungwe, watu wakachimbe shimo, wala sio kaburi, afukiwe watu warudi. Na wallahi thumma wallahi, ingelikuwa tunayafanya haya tungelipunguza kiwango cha tariku swala katika mitaa. Lakini sijui kama kwa hurma kwamba tumechukua ile kauli ni nzuri, lakini mara nyingine ili kuleta mabadiliko, mara nyingine inahitajika mikakati, inahitajika misimamo baadhi ya wakati. Ikiwa tu upole wetu utafikisha hapa, tutashindwa hata kuyakataza maovu katika jamii, tutashindwa hata kuyakataza maasi mbalimbali katika jamii tukiwa wapole kupita kiasi. Kwa mara nyingine kuonyesha vitu kama hivi, hata tukifanya kama vitakuwa ni fundisho kwa wengine, hata kama tutatolewa kwenye mawio, tutatolewa kwenye nini, lakini tumeshafanya na atakaendeleza tabia ile ambayo tumempa naswaha, aswali mzima wa mwili hata kichochote. Tukifanya vile kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, inaweza ikaleta fundisho kubwa katika jamii. Kuna dalili nyingi tu ambao wanazizungumza, pamoja na kwamba wale ambao wanasema ni fasik lakini maisha yake ni motoni, hili jua hili wote wanakubaliana. Na kama sa kwenye nchi pana sheria ya Kiislamu, hukumu yake sasa auliwe. Ina maana tariku swala yoyote, mtu ambaye asitaka kuswali anaishi hapa makosa, hata kama anaona kwamba hafanyi chochote, lakini hii ni hasira kubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, siku ambayo atamtia mikononi.
Kwa sababu tulicholetewa hapa ulimwenguni ni ibada. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah anatoa tamko wazi, sijamuumba mimi jini wala binadamu isipokuwa niabudu. Sasa tabia kuwa nimemleta kwa ajili ya ibada, yeye ibada hazitaki, kazi yake ale tu, anenepe, ashibe. Hii kwa Allah anasa sio bure, iko siku italipa, ndo maana yake. Kwa watukufu wa Islam, tujitahidi kuhimizana juu ya swali zima la swala. Ikiwa we ni baba, angalia, je, kwanza wewe mwenyewe, lakini na huko nyumbani, je, watoto wanatekeleza ibada ya swala? Je, kama leo Ijumaa hapa msikitini, je, watoto wako wamo humu wanaume msikitini? Na kama hawamo, haraka fanya mabadiliko. Wewe mwenyewe kwanza jitahidi ukae kwenye msimamo ulikuwa sawa sawa kutekeleza ibada, lakini na wao wahimize. Kwa sasa ikiwa tutakuja sisi tu tuswali, tudharau watoto wetu, tudharau marafiki zetu, tudharau watu wetu wengineo, tusiwaambie kitu, basi tuelewe tutakuwa tumefanya makosa. Na kwa sababu kullukum ra'in, nyote nyinyi ni wachunga. Tena Mtume sasa anasema hatta yasala ar-rajula an ahli baiti, Allah mpaka atafika kuwauliza mtu, ataulizwa mtu kuhusiana na watu wa nyumbani kwake. Je, uliwaamrisha ibada ya swala? Kwanza wewe mwenyewe ulikuwa unatekeleza? Kwa hili tusilidharau. Haitoshi tu kuwa sisi tunahudhuria misikitini, lakini wenzetu tukawaacha. Tuwape naswaha. Swali la kuongoka ni kazi ya Allah, lakini mwambie, na itakuwa umeshajitoa kwenye dhima kubwa. Lakini ikiwa kwamba hatunenezani, we unafanya tu unaswali, umwambie mwenzako, kama kwenye msikiti labda kwenye mtaa hakuna hata ile angalau japo kwa mwezi kukumbushana siku moja ama nyingine, ndo tukisha swali tutoke tu, hili halitotuletea manufaa, bali huenda likaja likatupelekea kwenye hasara kubwa, na tunamwomba Allah asitujalie jua hivyo. Ikhwatul muslimun, kwa hakika ibada ya swala ni yenye uzito kabisa, na ndiyo maana ibada nyingi zimefaradhishwa hapa hapa ardhini. Lakini swala ukifuatia katika kisa cha Isra na Miraj, Mtume swalla amekabidhiwa huko. Jiulize jambo mpaka mtu anakabidhiwa huko, jiulize lina uzito gani? Leo inasikitisha kwa Muislamu kuwa yeye anafunga lakini swala haitaki, wakati swala ndiyo msingi wa dini. Kwa hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba rasul islami, rasul amri alislam, kichwa cha mambo ni Uislamu, wa amuduhu as-swala, na nguzo yake ni swala. Baadhi ya Waislamu akikumbushwa kuswali anakuwa mkali. Mwingine anaweza kusema kwamba swala, mara nyingine unakumbusha watu pengine waache kwa wakati ule kumdhikiri Allah waende kuswala, kwani dhikri na swala ipi bora? Kwa mtu anajaribu kuleta hoja kama hiyo. Kwa si hoja za kuleta kwa Muislamu, bali unatakiwa wewe umeelekezwa uweze kujirekebisha. Kwa hii ndiyo hali inayotakiwa Waislamu. Kwa tutekelezeni ibada ya swala inavyotakiwa kabisa kwa nyakati zake, tena tujitahidi kwa jamaa kabisa, lakini pia tuweze kuhimizana juu ya swali zima la swala. Itapendeza kwa nyumba zima ikiwa watu wanafanya ibada ya swala. Itapendeza katika mtaa mzima watu wakiwa wanafanya ibada ya swala. Lakini leo bibalighil asaf, kwa masikitiko makubwa, kam tarikan lisalati fi baitik, kuna tariku swala wangapi kwenye nyumba yako? Kam tarikan lisalati fi usratik, kwenye familia yako kuna wangapi? Kam tarikan lisalati fi qaryatik, kwenye mtaa wako. Wa fi muhafadhatik, na katika wilaya yako. Wa fi iqlimik, na katika mkoa wako. Bal fil watani umuma, bali hata katika nchi kwa ujumla kuna wangapi? Na bahati mbaya mara nyingi inafanyika sensa, lakini husikii kuna sensa inayofanya tukajua wenye kuswali wangapi na wasioswali wangapi. Ni jambo muhimu sana hata kwa viongozi wa nchi kuzingatia, wakajulikana wasioswali wangapi, wakaitwa pengine mbele ya sheha au angalau wilayani, wakaonywa, wakapewa nasaha. Ni jambo zuri na la msingi, lakini limesahaulika au si kama limeghafilika, ima halina maana, linaonekana kama hivyo. Kwa watukufu wa Islam, tujitahidi kutekeleza ibada ya swala. Tuelewe kwamba swala ndiyo yenye mafanikio, na tuelewe wazi kwamba awwalu ma yuhasabu alayhi al-abdu yawma al-qiyama as-swala. Mtume anasema katika hadithi nyingine, jambo la mwanzo ambalo mtu atahesabiwa kwa hilo siku ya kiyama ni swala. Fa in saluhat, Ikikutikana ile swala imekamilia, kwa maana imetengenea, faqad aflaha wa naja, huyo mtu kafaulu na kaokoka. Wa in fasadat, ikiwa imeharibika, basi tunaambiwa faqad rasaba au faqad khaba wa khasira, kwa riwaya nyingine amekula hasara, aandike kwenye mgongo wake kaumia. Sasa swali la kujiuliza, ikiwa mwenye kuswali swala yake inapekuliwa kama hivi, je, ambaye anakwenda kwa Allah hana swala itakuwaje? Ala sabili almithal, jua mfano kabisa nikupe. Ikiwa dereva anaendesha chombo barabarani, anaulizwa leseni yako iko wapi, inakaguliwa, haikukidhi masharti, basi anaweza kuhukumiwa ni askari. Itakuwaje wewe ambao umekamatwa hata leseni huna, huna chochote? Angalau yupi atakuwa katika salama? Kwa tukufu wa Islam, tuelewe wazi kwamba kumbe swala ni jambo zito sana. Ya Rabbi, ziingize na saa hizi katika nyoyo zetu na utuwezeshe kuzifanyia kazi kivitendo kabisa, na tupe ujasiri na subra juu ya kuitekeleza ibada ya swala inavyotakiwa kisheria, lakini pia tupe ujasiri kuweza kukumbushana juu ya ibada hii. Allahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qailin 'alim wa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum fastaghfiru ya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Mahadharisho imaonyo juu ya swali zima la kuacha ibada ya swala, swali ambalo linaonekana kama ni swali la kawaida. Mtu anaweza kuwa mzinifu au mwizi mtaani, ikawa watu wakamlani kweli kweli, lakini hakuna anayenyanyua mdomo wake kusema jamani, natari kuswala kwenye mtatu amezidi. Hakuna. Inaonekana kama ni swali la kawaida, kumbe sio la kawaida, kwa sababu kila siku ambaye haswali zinashuka laana 1000. Na kuna maelekezo yanatuambia mpaka ile kila kitu nguo anayovaa inasema laula ansakharani Allah, kama Allah sikunidhalilisha, nguo inasema ningekukimbia nikakuacha uchi kabisa. Lakini na kila kitu ambacho unakipitia basi ambacho kinakuwa kiko katika, yani wewe unapata laana. Ikhwatul muslimun, swali la kuacha swala ni zito ambalo inatakiwa tujitahidi kukumbushana, tuonyane juu ya kuacha swala, kwa sababu ni moja katika ibada moja ambayo kama tutaidumisha Allah atatunyooshea mambo yetu mbalimbali. Ikhwatul muslimun, tumalizie kwa wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam inda mufaraqati dunya, wakati ambapo mwishoni mwishoni anataka kuiaga dunia, kuondoka ulimwenguni. Wasia huu na kuomba nao uchukue, hasa ukiwa mzee ufanyie kazi. Mtume sallallahu alisema as-salatu wa ma malakat aymanukum, jamani swala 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 na wale iliyokumilikini mikono yenu ya kumiliki. Manake kwa sasa wale walio chini yako, wake, watoto na wengineo, jamani swala. Mtu anaiaga dunia, fikiria na Mtume sallallahu analihusia hili swali kwa sababu anajua hakuna salama kwa ambaye atamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna ibada ya swala. Sisi tunalichukua kama ni swali la maskhara, kama ni swali rahisi rahisi tu, kumbe ni swali zito kabisa. Kwa tukufu wa Islam, kwa ufupi kabisa, tuyachukue haya, tuyafanyie kazi, tuweze kuzifikisha nasaha hizi kwa wenzetu. Kwa sababu maswahaba Mtume sasa alikuwa na tabia moja, wakifikirishiwa ujumbe basi ule ujumbe Mtume sasa huwa anasema liyuballigha shahidu minkumul ghaiba, aliyekuwepo hapa amfikirishie ambaye hayupo. Na ndio maana wanapeana, ilikuwa bwana, leo tumezungumziwa hivi na hivi, leo tumeelekezwa hivi na hivi. Sisi hatuna kawaida hiyo.
Labda zigaigwe pesa msikitini, mwingine hakupata, ndo anaweza kumfuata imamu, bwana, mimi pesa yangu sijapata, bwana, kitu fulani sijapata. Au limeletwa jambo msikitini, pengine hata hawalijua tu lilivyo, wataanza maimamu wa msikiti kama ya msikiti wanakula pesa, lakini hakuna anayefuatilia leo kimezungumzwa nini akapenda kukifanyia kazi kama alivyokuwa maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tunamwomba Allah Subhanahu wa ta'ala atupe hamu ya kuyafuatilia yale mazuri na kuweza kuyafanyia kazi kama alivyofanyia kazi maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك عليه، وارض اللهم عن أبي بكر الصديق التقي، وعمر الفاروق النقي، وعثمان ذي النورين الزكي، وعلي الوفي الرضي، وعن ستة الباقين. اللهم أصلح ولاة المسلمين في كل مكان، ووفقهم إلى العدل، وجنبهم الجور والظلم والفسوق والعصيان ما ظهر منها وما بطن، من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين مع القرى عامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.